Majani siku hizi wewe utafuni, yani utafuni hivi kiroho mbaya.
Jirani upo huku? Jamani, nimekutafuta, nimezunguka kote sikuoni. Kumbe umejificha. Kuna mbia mambo.
Kwanza yani naona kama kutetemeka tu. Yaani nahisi kama tetemeko la ardhi linakuwa tetemeko la
Itikia basi salamu jirani.
ungekuwa unataka salamu ungekuwa mtu mzuri basi. Ungekuwa mtu mzuri mcha Mungu. Unataka salamu gani? Hakuoni mimi nikikuitikia salamu ndio unapata faida gani? Au kuna hela ambayo unaipata?
Nimekuwa mtu mbaya tena.
Acha ushamba bwana. Mimi nimekwambia nakuhitaji tuongee mara moja, tunaongea tu, sio lazima kusalimiana baba. Huo ushamba huo. Umesikia dem? Poa, we mwanamke hujui, alafu naweza nikakuita dem, chula, vyovyote mimi ninavyotaka kwa sababu ushanikera mpaka dakika hii. Sawa, nisikize sasa kwa makini. Katika maisha. Katika nini? Maisha. Sawa. Angalia unaishi vipi na wenzio. We ni nani katika hiyo area ambayo wenzio wapo na we upo? We nani? Kwamba we mcheza kareti, boxer, kickboxer, mwimbaji au upo tu, yani upo tu kama yani umetupwa tu kama Mr Bean kwenye movie zake anatupwa tu. Yani we upo design gani? Mtu aina gani? Upo kama protector, upo kama kioo, upo kama nini?
Ukiwa unamaanisha nini?
TV, yani upoje?
Sawa, unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba sielewi wewe uko vipi, kwa sababu wewe katika dunia hii ya leo wewe sio binadamu wa kawaida wa kuishi katika dunia yetu.
Kivipi Kevo?
Wewe una ushamba unauleta, una ushamba ambao unauleta mimi katika akili yangu unanisumbua. Mi haiwezekani kila siku iwe mimi tu. Yaani mi nani? Mi nani? Mi nani?
Kwani jirani mimi nimekufanya nini?
Kumbe unajua mi jirani eh?
Mimi nimekufanya kitu gani?
Haya, pale kuna majirani wangapi?
Wengi.
Kwa nini mimi tu? Wewe jishtukie basi na wewe. Wewe si mtu mzima bwana, unaelewa wewe hujui ulichokifanya bwana, wewe hujui unachokifanya.
Kwa nini wewe jamani, jamani? Kwa nini wewe kuhusu nini?
Ah, kwa nini mimi sasa?
Kuhusu nini?
Kuhusu wewe si mtu mzima unajua.
Maana mimi nimekuja nimekusalimia vizuri una shout.
Wewe hujui unachokifanya.
Mimi nimefanya nini?
Ah, wewe hujui unachokifanya. Ah, najisaulisha udemu. Oa.
Bro, nimefanya nini?
Mimi usiniite bro, mimi sio bro wako. Nisikize mimi ninavyokuita wewe demu. Oa wewe demu. Unajisaulisha babu. Afu dakika sifuri naweza nikakunjuka ya kushoto nikatoa meno. Au vipi? Naweza nikakunjuka ya kulia nikang'oa shingo kabisa na kupiga KO fatality.
Yaani hapo mimi sikuelewi jirani. Yaani ungefunguka tu kwamba kuna moja, mbili, tatu.
Nisikize nikwambie. We, hii nyumba kubwa, hii nyumba kubwa ina vyumba kibao. Kuna jamaa yule nane Shomi chumba cha kwanza, kuna Kusmata chumba cha pili, eh? Kuna nane huyo nane Mwakabi chumba cha tatu. Haya, mi chumba cha nne. Kwa hiyo mimi nani?
Kuhusu nini?
Mimi nani nakuuliza? Na kwa nini iwe mimi?
Bro, funguka.
Usiniite bro, kuna vitu unaninyima kidogo.
Kuhusu nini? Ah, sawa jirani, jirani.
Usiniite bro.
Kuhusu nini?
Jirani eh.
Kwa sababu unaona shout tu vitu ambavyo sivielewi.
Wewe mwanamke ni mbaya.
Kweli.
Sio mbaya wa sura, sio mbaya wa mwili wako. Nje mzuri, ndani mbaya. Yaani una mambo fulani ya kishetani.
Nimekufanya nini Kevo?
Mshamba wewe.
Nimekufanya nini?
Na kupiga left hook na kuja na kumalizia na shingo KO na kudondosha kichwa.
Na ufupi huo.
Wewe kuna ushamba ambao unaofanya kila ikifika usiku. Mimi sipendi hiyo itikadi.
What?
Yaani kama unataka kufanya ubaya, nifanyie ubaya mchana hivi, tunaonana hivi. Mimi usinifanyie ubaya usiku kwa sababu usiku ndo muda wangu mimi wa kupumzisha akili yangu na kufanya mimi mambo yangu ya muhimu.
Umesema kuna ubaya na ufanya usiku.
Wewe demu unanifanyia vitu vya ajabu usiku. Kwa nini niwe nakuota wewe kwanza?
Ha?
Kwanza usiku nakuota kila ikifika saa 7 kwenda saa 8. Nani nakuota saa 7 nashtuka saa 8 kila siku. Nakuota saa 7 nashtuka saa ndani ya masaa mawili. Ah, masaa mawili kwenye maisha ya kweli unaweza kuyatumia kwenye short time guest.
Kwa hiyo wewe unanipenda.
Ehe. Kwa na wewe wewe nisikilize kwanza, nisikilize.
Ah, wewe wewe unanipenda. Kwa nini unione?
Nisikilize kwanza basi, nisikilize mimi. Haiwezekani mimi nakuwa na kuota ndani ya masaa haya mawili kila siku. Sasa nani anakupendea?
Unanipenda. Yaani wewe nimekushtukia, wewe unanipenda.
Yaani mimi nikupendea wakati wewe mtu mbaya?
Alafu
Alafu pili na
wewe jirani unanipenda, alafu domo zege. Ndio maana ukilala usiku unaniona kwenye njozi zako.
huyu demu ujue mimi namwambia kitu cha maana alafu ujue
Mimi mtu mbaya nimekufanya nini? Sisi kwetu hamna uchawi, hamna uganga, hamna ilizi yoyote.
nisikilize. Ukipuuzia hili swala litakukuta jambo, nakwambia.
Ongea na moyo wako. Ongea na moyo wako bro.
Litakukuta jambo, nakwambia. Nakuota wewe kila siku. We nani?
Nishindwe kumuota mtu mwingine, nishindwe kumuota mama yangu?
Ongea na moyo wako Kevo, ongea na moyo wako. Wewe unanipenda ndio maana unaniota.
Alafu sasa nisikilize,
Wewe unanipenda, alafu domo zege kuongea huwezi.
narudia tena, unanifanyia vitu vya ajabu kila inapofika usiku. Huo uchawi wako peleka kwenye hivi vyumba vingine hivi, hao watu wengine mbona hawajai kulalamika? Washai kulalamika?
Sina uchawi, sina uganga, sina irizi.
Washai kulalamika watu wengine kama mimi?
Ndio maana nimekwambia hivi.
Nakwambiaje sasa hiyo tabia yako, mimi nakwambiaje, na mimi nakusafiria nakwendea kwa mganga.
Nenda.
Wewe si unajua uchawi?
Nenda.
Sasa na mimi naenda kukuchukulia kombola ninavyokuambia. Wewe utakuwa unaniota mimi yaani kila muda, yaani ukikaa hivi hata macho yako yapo wazi unaniota. Yaani ndani ya hayo masaa mawili, hayo masaa mawili ya saa 7 mpaka saa 8 ambayo kwenye maisha ya kweli ni short time guest, masaa mawili. Haiwezekani mimi nakuota wewe kwanza nakuwa naweweseka usiku, yani nakuwa naweweseka, yani sijielewi, yani nakuwa yani nikishtuka natoka jasho, sijielewi, mara kuna mavitu sijui yanatoka toka, mimi siyaelewi.
Kwa hiyo unataka utumie wizard sasa. Umeona hapo hapo hapo.
Yaani we nani unanifanyia hivi? Na mimi sasa naenda kwa mganga wangu, na mimi naenda kukupiga.
Wewe mganga wapi?
Mimi unajua umesikia?
Mganga wapi wewe jirani? Wewe unanipenda? Ongea na moyo wako kwambia ukweli, wewe unanipenda. Kuniambia uwezi, domo lako zito.
Wewe unajua ushamba wewe demu. Wewe demu ushamba ujue.
Domo lako zito. Kuniambia huwezi, unakaa usiku ukilala unaona sura yangu, unaenda kuweweseka.
Yaani sio sura yako tu, nikiamka hivi asubuhi jasho linanitoka.
Alafu
Alafu kuna vitu sivielewi vinanitoka.
vitu gani?
Yaani sielewi tu na yaani wewe umeniloga vipi?
Vitu gani? Mjomba wa Chumani, mjomba wa Chumani anakueleweki.
Hebu mimi niambie wewe umeniloga vipi? Wewe umeniloga vipi?
Wewe unanipenda. Mimi sijakuloga.
Anakupenda nani? Mimi naweza kukupenda vipi wakati unanifanyia vitu vya ajabu? Kwa hiyo nataka niishi na wewe ili uniue sasa. Yaani unaenda kabisa kwa mganga uniue kabisa. Mimi hizo itikadi sipendi.
Jirani. Jirani.
Ikijirudia tena nakwambia, ikijirudia tena, oa nakupiga panga. Nakwambia nakukata shingo hiyo. Ikijirudia tena nakukata shingo.
Unajua unapinga
Shingo yako mali yangu. Mimi sitaki unifanyie vitu vya ajabu.
shida yako ni moja, akili yako inapingana na moyo wako. Zungumza na moyo wako.
Sasa wewe kama unaona moyo wangu, endelea kufanya hicho unachokifanya. Mimi nishamaliza. Mimi nipo. Wewe endelea na kazi zako, ila mimi nishamaliza.
Ndio maana mfupi, jiongeze.
Na mimi nakwambiaje?
Jiongeze bro.
Na mimi nafanya hivyo hivyo. Mshamba.